Amen.
Kama wewe unaweza kuona asali ndani ya nyuki na uende, eh? Nyuki zinakuuma masikio, zinakuuma kila mahali, lakini kitu ambacho nafikiria ni asali, ni asali.
Asali.
Nilikuwa naona sijui kwa mnyama gani alikuwa anadungwa nyuki, nyuki zilikuwa zimeweka asali kwenye shimo, lakini nyuki zinakauma, lakini kako kanatingiza tu kichwa na kanaenda mpaka kakula hiyo asali yote akamaliza. Ukristo unataka imani kubwa. Kwenda mbinguni kunahitaji imani kubwa.
Amen.
Kumuona Bwana kunahitaji imani kubwa, imani inayopita madharau, imani inayopita maongezi mabaya, imani inayopita kungoja Mungu. Unangoja Mungu mpaka hata afadhali ukufia hapo. But many of us, imani yetu ni kidogo. Hata mwenzako kanisani akiongea vibaya juu yako tayari umesema hata hiyo kuokoka wacha ni wachane nayo. Ukikwazwa kidogo katika maisha, you are not ready to stand and persist because of God. Imani kubwa ni imani endelezi. Je, niseme kwa Kiswahili, sijui kama hiyo Kiswahili kiko kwenye kamusi, lakini ni imani inayoendelea, imani inayosonga, imani isiyokufa moyo, imani ambayo haiwezi kumwacha Bwana hata kama Mungu anakaa ni kana kwamba hana shughuli na wewe. Can you move on? Can you go on? Can you stand for Jesus? Can you stand for the work of Jesus? Can you stand for Christ? Siku hizi za mwisho ambazo tunaishi, ambazo kila mtu anasema bila pesa nitafanya nini? Bila pesa nitafanya nini? Bila pesa nitafanya nini? Inahitaji watu wenye imani kubwa ambao wataishi kwa sababu ya Bwana, sio wale wataishi kwa sababu ya pesa. Mimi najua unahitaji pesa, kwa sababu unahitaji, lakini hauishi kwa sababu ya pesa. Utaishi kwa sababu ya Mungu. Na neno limetuambia kwamba fedha na dhahabu zinafuatana na nani? Na Mungu wetu. Ukitafuta Mungu utapata fedha na dhahabu, lakini ukitafuta fedha na dhahabu utakosa Mungu na hutawahi pata. Na hiyo bado hata ukipata haitakusaidia. Kwa hivyo Jumapili nimekuja kuambia kwamba unahitaji kuwa na imani kubwa katika Bwana. Maana hata kuna wakati utakonjeka, ugonjeka, mmoja wetu amesema ugonjeke, hata ugonjwa unaomba hata uipone na iponi, unatafuta madawa hauiponi, unashindwa what is happening. Does it mean kwamba do you draw back because of that? Mwanamke akaambiwa na Yesu, hatuwezi chukua chakula cha mtoto tupatie umbwa. Kama ni mimi nikasema kabisa, Yesu unaniita mimi umbwa, wacha nirudi kwa misambo ya kwetu huko. Si hata kuna manguriechi kwetu huko, kuna wazee wanaitwa manguriechi. Wazee wale wanavaa ngozi, wanarukaruka hivi, wanaongea maneno ya hekima, wanafanya uchawi, wanafanya. Amen.
Amen.
Si wako.
Wako.
Lakini Wakristo wengi hata wako kanisani, lakini wanafuata Yesu wakisema, Yesu ukiongea mbaya, mimi naenda kwa Farao wa kwetu. Yesu wewe unacheza na sisi. Wewe unacheza tu. Wewe ongea mbaya Yesu uone. Mimi niko na shosho yangu. Niko na kuhu yangu atafanya maneno. Lakini ujue huyu mama hata watu wa familia yote walifanya uganga yao yote haikufanya kazi. Na akajua ya kwamba Yesu tu. Na Yesu alimwambia kwamba siwezi chukua chakula cha Waisraeli nikupatie. Mama akasema, Bwana unisaidie. Ninajua unanisaidia, wewe una uwezo nisaidie. Na hata huyu mama akaenda mbele akaabudu. Wewe unaweza abudu. Si wengi wetu kitu ikitokezea, kitu ya kwanza ya kusema mimi nitawacha Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Shida yote ikitoka Jumapili, kitu ya kwanza nisiende kuabudu. Hiyo ndio Ibilisi anaambianga watu. Na hata mimi nilikuanga hapo.
Kuna siku hata niligomea pastor, sikuenda. Nikasikia walihangaika kwa kanisa kucheza keyboard, nikasikia vizuri, nikafikiria kwamba hiyo ni spirit ya Mungu. There's a day mimi nilifanya hiyo tabia. Nikaenda kuuza magazeti town. Huyu pastor mimi nakuwa kanisa, hata mimi sasa hiyo nadaiwa 350, nyumba ni 350 na nilikuwa nimekaa miaka 7, nikagomea pastor. Lakini kugomea mchungaji na kukoma kwa kanisa, Wakristo wakahangaika, mwingi muziki waliweka sasa keyboard kama hiyo walikuwa wanacheza tu taka taka taka, hakuna mtu anapiga piga. Hakuna. Kuna wanasema ndugu ulienda wapi? Haki tuliumia. Sasa mimi kwa roho nasikia vizuri. Eh. Kuna pembe ya kishetani. Ndio ajue mimi. Je, mimi. Kuna ka spirit kalikuwa ndani ya watu. Acha nikose nione watakuwa na nilifanya, mimi nawaambia kitu nilifanya. I left the church nikakuja hapa nikaenda Elgon View pale. Mahali kuna msikiti ya Wahindi hapo. Mwalimu unajua? Hiyo msikiti kubwa ya Wahindi hapo. Na nikauza magazeti na nikapewa 10 shillings. Nikatembea Mungu nikarudi kwenye naishi. Lakini Bwana alivyonitokeza niambia Bwana sitarudia siku moja. Kuna siku nitarudia hiyo tabia tena. You need to have great faith. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna siku utafuata Yesu upersist na Kristo akuache bure. Lakini shetani utapersist na ibilisi na baadaye bado atakutupa jehanamu. Because wacha niwaambie, shetani hana kitu ya kupea mtu. The devil has nothing to give you. Hata hiyo maisha inasumbukia, hiyo mali unatafuta kila siku ukikufia, hiyo vitu mingi haitakusaidia kitu. Maisha ya mtu ni kukaa katika neno la Bwana na katika uwepo wa Kristo. Kanisa, mnasikia?
Amen.
Sasa mna